Crazy Rocket now available on PMBet.
Kesi hapa nchini Tanzania kwenye shirikisho pamoja na bodi ya ligi.
Ndio.
Tunafahamu ya kwamba Young Africans walipeleka shitaka lao kwenye mahakama ya usuluhishi ya mpira wa miguu CAS kwa ajili ya kuzuia upangwaji wa tarehe kwa mchezo mwingine tena, mchezo namba 184, mchezo wa ligi kuu ambao unaenda kuwakutanisha Simba pamoja na Yanga, mchezo ambao ulifeli kuchezwa kutokana na Simba walianza kureact kugomea kwenye mchezo ule, lakini Young Africans wenyewe wakafika uwanjani, lakini bodi ya ligi pia na wenyewe waliahirisha mchezo. Kwa hiyo CAS imesema kwa kile ambacho Young Africans wamekiomba, yenyewe haina mamlaka juu ya hilo na wamerudishiwa tena nchini. Lakini si hilo tu.
Kwanza Justa, ile barua ya Yanga kwenda CAS haikusemea tu peke yake kwamba wao hawachezi na kusema watoa point 3, lakini pia waliomba kiasi cha shilingi milioni 500.
Kama fidia
Yes, kiasi ambacho wao wametumia kama gharama za maandalizi ya huo mchezo ambao mimi binafsi nilikuwa naimba ama nahubiri na nitaendelea kuhubiri nikiamini mchezo wa dabi upo.
za maandalizi mchezo.
Mwezi wa ngapi?
Kama vile ambavyo hujui siku ambayo utaenda South.
Kama nitaenda South mwezi wa ngapi, tarehe ngapi? Lakini nikisema msimu utakuwa ni msimu ambao ni huu.
Oh.
Mechi ipo. Na kingine, mashirikisho yanafanya kazi kwa mashirikisho. Yaani shirikisho halifanyi kazi na mtu. Yaani shirikisho, wewe unapeleka haba, unaenda kulishtaki shirikisho. Unatoka haba, unatoka wewe timu, unaenda kwenye shirikisho kwenda kulishtaki shirikisho A. Watakachokifanya kule sio kama hawapokei malalamiko yako ama maoni yako ama hoja zako, watazipokea, lakini kabla hawajafanya chochote lazima warudi kwa mtu wao ambaye wao wanafanya naye kazi, ambapo wewe unajua wakisha kuja huku majibu nafikia na kwa vipi, bwana, kuna jambo limekuja liko mezani hapa, ili jambo likoje?
Ndio.
Na ndio maana leo mimi nimesikiza katika moja ya vipindi vya michezo, nimemsikiza mzee wangu STEVEN MGUTO anasema wao walianza kufurahia. Mwandishi alimuuliza mzee Mguto, hii nyinyi mmefurahia? Akasema sisi hatujaanza kufurahia leo, tulifurahia siku ya kwanza kabisa Yanga walipopeleka barua yao kule. Sisi tulianza kufurahia siku ile kwa sababu tulijua hawawezi kutoboa. Kwa hiyo kilichotokea leo inawezekana, sio inawezekana, yeye alikuwa Yanga alivyoenda kule tayari mzee Mguto na watu wake wakawa tayari majibu wanayo, lakini hawezi kutoka public.
Wanayo. Sasa wao majibu wameyajuaje? Kwamba wanajua utaratibu, kanuni zilivyo kwenye mambo haya yanavyoenda.
Justa, hao ni watu wanaowasiliana. Yaani yako mawasiliano sio ya achana mawasiliano kwenye email. Sio tiki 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 mnafahamiana kama Dr. Ameno kwenye laptop. Tiki, tiki, tiki. Wanapigiana hadi simu. Bwana, ile jambo liko hivi. Kwa sababu unatakiwa ujue kwanza, mwenye mpira katika nchi ni miongoni mwa wajumbe wa shirikisho la soka Afrika.
Ndio.
Wallace Karia. Bwana, hebu msikilize huyu. Anampa Thomas Anake mzee Mguto au Almas Kasongo, ongea naye huyu. Na akisha ongea naye lazima cha kwanza ajue interest yake au ni nini, interest yao hawa wapigwe chini Justa. Kwa hiyo hawawezi, mimi sijui, hawawezi kuja na majibu ambayo watakanganyana na huyu na hii taasisi ambayo wao wanafanya nayo kazi kila siku. Kwa hiyo ndio mwisho wa siku bwana, sisi hatuwezi, ngome imerudishwa TFF. Na no, imerudishwa bodi ya ligi pamoja na TFF. Ambayo ikisharudishwa pale, sisi leo hii tunasubiri tukuona nini? Bodi ya ligi wakitangaza ratiba na siku na tarehe ya mechi. Kwa nafikiri kama isingekuwa hivi, watu hiyo hatuchezi. Maana hatuchezi kwa ishatembea nchi nzima. Sijui wazee wa mkoa wa Dodoma hatuchezi.
Kote.
Sijui wazee wa mkoa wa Zanzibar hatuchezi. Leo nini kinatokea? Sasa kinachotokea, ikitokea Yanga anashikilia msimamo wao hatuchezi, sawa. Ratiba inatoka. Ratiba inatoka siku ya mechi. Watu wasipoenda, watu wanapewa ushindi na magoli 3, ambapo nyinyi hamna tena sehemu kwenda kushtakia wapi? Kwa sababu FIFA ndio wana hiyo kamati yao ya usuluhishi wa masuala ya michezo, ndio hiyo CAS. Kama CAS walishakuja huku na wakatoa maelekezo haya na haya na haya na haya, nyipa ukimbilia hamna. Tokeni Avic Town, nendeni kiwanjani mshinde mechi. Tena mkienda kiwanjani mkishinda mechi, mtakuwa mmeshinda hadi kesi yenyewe. Hamtashinda, hamtaishia kushinda mechi peke yake. Na hiyo kesi yenyewe mmeshinda. Mimi nafikiri kilichopo sasa hivi wao waweke nguvu katika mechi yenyewe basi. Lakini sijui kusema watafanya hiki, watafanya sijui, lakini wala mimi sina nguvu yoyote ya kuwafanya bwana nendeni mkate rufaa ama ni vipi. Kwa hiyo wacha tuone, maana nimeona kwenye kubrief hapo. Umesema engineer amesema atafanyaje?
Kwa engineer? Kwa engineer tujafika bado, lakini kwa sababu umesema unataka kujua engineer alichosema.
Mimi sitaki nijue alichosema. Mimi nataka hiyo jue sema wataenda ngazi.
Amesema hivi.